Ndio mnamwamini huyu? Ah, sio huyu. Hawakuamini watu. Ile kidogo. Mkurugenzi yuko na zawadi, anataka ampatie mtu mmoja katika hao watatu atakayejibu swali langu moja tu. Na ukiona hilo swali unalijua, unanyosha mkono juu. Hawa watakuwa majaji, nani wa kwanza kunyosha, alafu tunakuuliza unajibu. Sasa kama mlituma mtu mkali wa darasani, mkasahau kutuma mtu mkali anayejua Yanga, tayari mmeshafeli. Haya maswali yanatokana na Yanga. Kama mlituma mtaalamu wa biolojia hapa, swali la biology hamna. Mara kufanya hesabu? Mara kufanya hesabu? Maswali ya hapa ni Yanga tu. Mnafanya hesabu? Mkurugenzi, turuhusu hesabu. Mkurugenzi, turuhusu hesabu. Haya, fanyeni hesabu. Nani mnamwamini anaweza kujibu maswali? Yaani maana yake hawa ndio hawajui mambo ya darasani, wanajua mpira tu, si ndio? Sawa. Sasa tutulie. Swali langu ni moja tu, na zawadi anakwenda kutoa mkurugenzi pale. Ni zawadi ya fedha, sio zawadi ya maneno, ni zawadi ya hela. Swali langu ni moja tu, nisikilize kwa makini. Atakayejua hilo jibu ananyosha kidole, anakuwa wa kwanza kulijibu. Mko tayari? Jitambulishe bwana. Nani wewe?
Sadriali.
Nani?
Sadriali.
Sadri.
Eh.
Ah, jina lako halijakaa kimpira wewe. Wewe?
James Oscar Timothy.
Yes, James. Wewe?
Amani George.
Amani George. Sawa. Haya, sogeni pale mbele. Ukisikia swali, ukijua jibu unanyoosha kidole juu. Tutulie tusikie swali sasa. Kwenye ushindi wa goli 5-1 Yanga walioshinda. Swali bado. Mbona swali bado? Mbona swali bado? Tulia, tuliza pressure. Kwenye ushindi, tutulie. Kwenye ushindi wa goli 5-1 Yanga walioshinda. Si mnakumbuka? Ni mchezaji gani wa Yanga alifunga goli la 5? Haya, tulie. Nani wa kwanza kunyosha? Nani? Huyu. Huyu. Huyu ndio wa kwanza. Huyu. Ah, sawa. Hebu ngoja. Huyu. Huyu. Ah, mkurugenzi anasema huyu alikuwa wa kwanza kunyoosha. Amani George. Haya, mpe mic hapo. Mchezaji gani wa Yanga alifunga bao la 5 kwenye ushindi wa 5-1?
Pacome Zouzoua.
Bas, bas, bas. Bas. Makofi kwa Amani. Sasa Amani usiondoke. Kwa sababu umetokea ushindani, nauliza swali la pili. Na nyewe waheshimiwa wawili, atakayekuwa wa kwanza tutampa nafasi ya kulijibu. Amani, ukiona wanachelewa chelewa, nyoosha wewe uchukue nyingine. Kaeni hapo. Swali la pili. Ah, geukeni watu. Geukeni watu. Swali la pili. Ni mchezaji gani wa Yanga Ni mchezaji gani wa Yanga anavaa jezi namba 25? Bigi wa kwanza, eh? Bigi wa kwanza. Haya, tutulie Bigi atugie jibu. Karibu.
Kennedy Musonda.
Mpe unga, mpe unga. Sasa sogea hapa. Mwanangu, huwezi kutoka bure. Sasa hivi inabidi upambane. Uokote na wewe kibunda chako. Utaratibu ni ule ule. Akichelewa chelewa tunafanyaje? Mazimbu mpo? Mazimbu mpo? Haya, ongezeni dua wa kijana wenu. Swali la tatu na la mwisho. Swali la tatu na la mwisho. Mechi ya Yanga dhidi ya Azam msimu huu, ni mchezaji gani wa Yanga alifunga goli la kwanza? Bwana kiongozi, mkono uko juu toka tunaanza. Haya, karibu. Tajie jina la mchezaji wa Yanga alifunga goli la kwanza mechi na Azam.
Stephane Aziz Ki.
Mjumbe, njoo umalize. Malizie mjumbe. Asanteni sana. Sasa njoo nipige picha na mkurugenzi. Sasa wakati mnapiga picha, George katia mfukoni kabisa. Usionyeshe. Yule mliyemtuma wa kwanza. Sasa ukagawane naye yule kidogo. Ndio? Ukampoze kidogo. Sawa. Sasa huyu bwana, wewe una kadi ya ushabiki wa Yanga? Hauna bado? Sasa idara yetu ya mashabiki na wanachama ikiongozwa na mkurugenzi wetu hapa imekupa ofa leo. Tukitoka hapa tunaelekea eneo la chuo. Unakwenda kukatiwa kadi yako ya mshabiki leo leo, na unapata kadi yako hapa hapa. Sawa? Haya, nenda ukakae. Yaani namba 1 mpaka namba 11. Akitaja mmoja kama ndio mnashangilia. Si ndio? Haya, karibu.
Namba 1 DG Diarra. Namba 2 Yao Yao Kouassi. Namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 Ibrahimu Abdullah Bacca. Namba 5 Dickson Job. Namba 6 Alidi Aucho. Namba 7 Maxi Mpia Nzengeli. Namba 8 Mudathir Yahya Abbas. Namba 9 Kennedy Musonda. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 11 anachezaga Zouzoua au Clement Mzize.
Sawa. Umetisha, mpe zawadi yake. Sawa, asante sana. Mechi za Yanga zikicheza, jipigieni makofi mengi sana.
Mlichokifanya leo, mmetupa deni viongozi wa Yanga. Mwalimu mkuu yuko hapa. Sisi kama Yanga tunamuahidi kwa hiki mlichokifanya leo hapa, tumeona klabu yetu imefika kwa kasi hapa Morogoro na shule zote klabu ipo. Shule zipo tatu, si ndio? Mwalimu, kila shule tutaizawadia seti moja ya jezi ya Yanga kila shule. Na kila shule tutatoa mpira mmoja mmoja wa watu wakacheza. Tunataka nyie mkawe mabalozi wazuri wa timu yenu inayoitwa Yanga. Yaani hata zile siku za michezo shuleni, najua kwa bahati mbaya mnasoma pia na makolo huko shuleni. Kwa hiyo kwenye zile siku za michezo kupeleka ujumbe zaidi, mnavaa jezi zenu za Yanga mnaingia nazo darasani. Niwapongeze sana na niwatakie kila laheri kwenye masomo ambayo mnaendelea nayo. Kwa fursa hii sasa nimkaribishe.
Yanga oye! Yanga oye! Kwanza nipende kuwashukuru meza kuu, kianza na rais wa wanafunzi wa Mzumbe pamoja na mkuu wa shule na meza kuu yote. Nafikiri mengi ameshasema msemaji wetu na itifaki imezingatiwa. Yanga oye! Yanga oye! Ninayo furaha kubwa sana nikiwa kama mkuu wa idara ya mashabiki, wapenzi na wanachama kuona tumepata mapokezi makubwa ya aina hii kutoka katika shule yenye performance kubwa, moja ya shule yenye performance kubwa katika shule za sekondari zilizopo nchini kwetu. Mzumbe ni moja kati ya shule ambayo imekuwa ikitoa wanafunzi bora sana miaka na miaka, na hiyo ni sifa yenu. Lakini kipekee leo mmenishangaza kwa kuona kwamba kumbe hata kwenye michezo mpo. Na hii sasa kupitia idara yangu, kabla sijaenda mbele, nafikiri mwalimu mkuu, hapa kuna shule tatu. Kupitia idara yangu, kabla sijaiweka ajenda kuu iliyotupitisha hapa, shule moja natoa kadi 10 za vijana hawa kurasimishwa kuwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Na sisi huwa hatubahatishi. Mwalimu mkuu, naomba tunapotoka hapa, ina maana hao ni vijana 30, tumekuja na mashine, kadi zao wanatakiwa wapewe leo leo na nitawakabidhi leo leo. Kwa hiyo mwalimu ataorganize hicho kitu. Kwa kifupi sana na kuokoa muda, Young Africans Sports Club ni klabu ya kimichezo, moja kati ya klabu kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Na sasa hivi tupo katika zoezi la kuhakikisha tunawarasimisha washabiki na wapenzi wetu na wanachama, wazee pamoja na vijana katika mfumo rasmi wa kutambuana. Yaani klabu ya Yanga sasa hivi tunatambuana kwa kuwa na kadi. Sawa eh? Kwa hiyo tumepita mahali hapa kuweza kuwajulia hali, lakini vile vile tutaomba walimu wenu na nyinyi nawaomba, kwa sababu wote hapa sidhani kama kuna rangi nyeupe na nyekundu hapa ndani. Kama ameingia atakuwa ameingia bahati mbaya. Inabidi mkirudi nyumbani, sawa, kadi watakazokuwa wamezipata wenzenu, inatakiwa muambie wazazi wawakatie kadi kama hizi.
Kwa shilingi 5,000. Sawa eh? Mnakuwa mashabiki. Baada ya hapo mtakapomaliza masomo yenu, kwa sababu mmeona Young Africans inaajiri vijana eh? Mimi kijana, mmeona uongozi mzima wa Young Africans ni vijana, kuanzia rais mpaka sisi watendaji. Kwa hiyo na nyinyi mtakapomaliza, mkishakuwa na hizi kadi, baadaye mkamaliza masomo yenu, mnakuwa wanachama rasmi. Maana yake mtaweza kuwa viongozi wa Young Africans. Yaani nategemea Mzumbe niliyoiona leo hii tarehe 17 ya mwezi wa pili 2024, baada ya miaka 7 ijayo au 5 ijayo, msemaji wa klabu ya Young Africans atoke Mzumbe. Sawa? Mkurugenzi wa wanachama wa Young Africans atoke kati yenu hapa. Sawa eh? Ehe. Kwa mimi sina mengi zaidi ya kuwapa zawadi hiyo. Wanafunzi 30 wa shule tatu mtapata kadi za kuwa mashabiki rasmi, lakini vile vile msemaji wetu ameshasema kwamba kuna jezi mtapata pamoja na mipira. Sijui mwalimu kama kuna kifaa gani kingine kinachomisi kwenye michezo. Goli mawili. Naambiwa njoo. Naambiwa huyu bana ni Kolo. Huyu zawadi yetu hatopokea mpaka tumpe kadi yake leo. Sawa jamani? Basi baada ya kusema hayo machache.